Kwa majina naitwa George Buruba, mkaaji wa kijiji hapa Nyasosi. Kwa hao wanashamba wanatukagua kila siku itwapo leo, wanatutembea kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo tumenufaika na elimu yao.
Wewe binafsi umenufaikaje? Kabla ya ujio wao nilikuwa nafanya hivi, baada ya kunipa elimu naenda hivi, twende hivyo.
Kabla ya kuja tulikuwa tunalima mashamba mengi, lakini unaweza ukalima hata hekari 6 unavuna mavuno machache. Kwa kadri wenyewe walivyokuja tumelima, wametukuta tumelima hekari chache, lakini sasa hivi mavuno tunaona yanaendelea vizuri.
Kwa kweli elimu walionipa imenibadilisha pakubwa sana. Kwanza kabisa kuhusiana na jinsi ya upandaji wa pamba kwa utaalamu niliopewa. Yaani kiufupi imenibadilisha pakubwa sana kulingana na utaalamu niliokuwa nao mimi binafsi.
Kwa majina naitwa Simon Burugu Matias, natokea kitongoji cha Rukarango Nyasosi. Kabla ya elimu ya hawa wajaji hawa, kwa kweli tulikuwa tunapata taabu sana kwa sababu ya kutokufikiwa na wataalamu wetu kwa wakati. Lakini kwa elimu iliyotoka kwa hawa wakulima maafisa hawa, kwa kweli imetupa kufahamu vizuri namna ya upandaji, namna ya kuandaa shamba. Sisi kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunalima kwa kusia mbegu, kwa kuchanganya changanya. Lakini kulingana na hawa wamekuja wakatuelekeza kwamba kusia kuna kuwepo na unapata kidogo manani, unapata mazao kidogo kulingana na ulivyosia, unakuwa hakuna hatua by hatua kwa ajili ya shina kwenda kwenye shina lingine. Lakini kwa elimu iliyotoka hii, kwa kweli mwaka kesho unaokuja tutajikita sana kwenye swala la pamba. Na pamba walioipata elimu mapema, kwa kweli ukiingia kwenye mashamba yao ni mazuri.
Jina naitwa Pili Abdalla Mnyimwa, natokea Tanga, ila nimekuja hapa Bariadi kwa mradi wa BBT kama bibi shamba. Tulipofika hapa Bariadi tulikuta kwanza wakulima walikuwa wameshapanda tayari pamba. Lakini wakulima wengi walikuwa hawajapanda pamba kwa mistari. Walikuwa tu kama ile wanasema tukutane katikati, yani wamemwaga tu. Tulipokuwa tunajaribu kuwapa elimu kwamba kwa nini wamepanda kwa hivyo, walikuwa wengi walikuwa wanasema changamoto ni mvua. Lakini hiyo elimu ya kupanda kwa mstari wanayo, ila changamoto ilikuwa ni mvua, kwamba kipindi cha kupanda unakuta mvua inanyesha, kwa hiyo ikawa inafanya wao wapande kwa kumwaga tu. Lakini tukaendelea kuwapa elimu kwamba haifai kupanda kwa kumwaga na ni faida gani za kupanda kwa mstari, kwamba watumie ile nafasi ya 60 kwa 30. Kwa hiyo wakatuahidi kwamba msimu ujao watapanda kwa kutumia mstari, kwa kutumia nafasi. Pia changamoto nyingine tukutana nayo, wakulima wengi wanachanganya pamba na mahindi. Hiyo changamoto tumejaribu kukutana nao, tukawa tunajaribu kuwaelimisha, lakini sio wote ambao walikuwa wanaitikia, ni mmoja mmoja ambao walikuwa wanaitikia, sababu unajua mtu huwezi kumwambia kitu hapo hapo akaweza kutekeleza. Wengi wao unakuta labda tunatarajia kwa wale ambao wamelima bila kuchanganya na mahindi, mavuno labda atakayopata labda atakuwa labda ataiga yule mwingine ambaye amevuna amechanganya pamba na mahindi, labda yeye yani aone mfano, labda atafanya nini, ataelimika zaidi. Kwa sababu wengi wanaambia akichanganya pamba na mahindi, sababu anaokopa anakuambia hana mashamba mengi. Asipochanganya pamba na mahindi, je, atakula nini? Lakini bado tunaendelea kuwaelimisha kwa sababu bado tupo.
Kwa majina mimi naitwa Agneta Speris Biba Ngamba, ni mzaliwa mkoa wa Kagera, ila kwa sasa nipo katika wilaya ya Bariadi, kata ya Nguliati, kijiji cha Nguliati, nikiwa kama afisa kilimo kwa mradi wa BBT. Huu mradi wa BBT tuna base sana kwenye kuwaelekeza wakulima kuanzia kwenye kupanda mpaka kuvuna, kuzingatia njia zote za kilimo. Mfano, tunaelekeza jinsi ya kupanda kwa mstari, muda wa kupalilia, muda wa kufanya kurudishia pale ambapo mbegu zimeota shambani, afanye kwa muda gani, na tuendelea pia kuwashauri kuendelea kukagua mashamba yao kwa ajili ya kuona wadudu gani wanawasumbua. Mfano katika kipindi hiki tupo katika kipindi cha management kiujumla. Kiufupi ndo kazi tunazili nazo ili wakulima waweze kupata mazao yaliyo mazuri na yenye kiwango.
Kwa wakulima tumeshawapa elimu ya namna gani ya utambuzi wa wadudu. Tayari wadudu na wao wameshawatambua na tayari tumeshaagiza viwadudu pamoja na vinyunyizi. Kwa maana hiyo vikifika tu waingie shambani moja kwa moja ili kudhibiti wadudu hao. Lakini pia Wakulima tumeshawafundisha njia sahihi ya kudhibiti wadudu, kwa maana ya njia sahihi ya kunyunyizia viwadudu kwa ajili ya kudhibiti wadudu. Kwa maana hiyo wanyunyize chini ya majani ambao mdudu cha wajani anapatikana na juu ya majani, ili tumdhibiti huyu mdudu, tunusuru pamba yetu kwa sasa.